Baba, katika jina la Yesu mtakatifu wa takatifu, ninakushukuru ni kwa sababu ya siku njema. Ninakushukuru ni kwa sababu ya uwepo wako. Asante ni kwa sababu ya nguvu zako. Asante ni kwa sababu ya kanisa lako ambalo umeweka siku ya leo mahali hapa. Asante kwa sababu ya uwepo wa Roho Mtakatifu ambaye ndiye mwalimu wetu. Wacha akatutie nguvu, wacha akatuelekeze, wacha akaachilie ufunuo mpya juu ya maisha ya mnenaji asubuhi ya leo. Achilia Baba ufunuo sio wa kawaida. Kajenge mioyo yetu Baba na neno lako hili. Kanene nasi kupitia kwa neno hili Baba, likarudi maisha yetu, likaturekebishe, likatuponye, maana neno lako ni dawa juu ya maisha yetu. Sante ni kwa sababu unaenda kunena nasi kupitia kwa neno lako, maana wewe ni Roho. Wacha tukawe rohoni ndipo tukanene nawe. Roho wa Bwana tusaidie, saidia hata mnenaji asubuhi ya leo, wacha ukanene nasi. Sante ni kwa sababu ya neema yako kuu ambayo umetupa siku ya leo kuishi, ndipo tukasikie neno hili. Wacha likawe suluhisho na dawa juu ya maisha yetu kuanzia sasa, katika jina la Yesu nimeomba nikiamini. Karibu mnenaji.
Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Amen. Chris, usiende mbali. Ningeomba ubaki hapa kwa kinanda. Kwa majina naitwa Amos na siku ya leo nimeokoka. Na ningependa kwanza kumshukuru mchungaji kwa kunipa nafasi ya kushiriki neno na nyinyi siku ya leo. Na ningependa siku ya leo hili neno ambalo Roho Mtakatifu amekwisha achilia siku ya leo, maana Roho Mtakatifu anajua ni nini ambacho kimepungua katika mwili wa Kristo. Na siku ya leo maana amekwisha andaa hili neno, ningeomba siku ya leo likakuhudumie. Mtu ambaye maisha yake umekaa maisha labda ya kunungunika, maisha ya shaka, siku ya leo ningeomba neno hili likakutia moyo. Na ukitoka utoke kwa mtu ambaye amebadilika. Mabadilishwa neno la Mungu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Nataka tukasome katika kitabu cha Mark chapter 5. Mark chapter 5. Marko kifungu ni cha 5. Kuanzia mstari wa 24. Mark chapter 5 verse 24 mpaka 4. Na tukianza kusoma ile kifungu ni mfano wa watu wawili ambao walifanya jambo ambalo ndilo kichwa cha ujumbe wetu wa leo, na ambalo ni kuamini. Kichwa cha ujumbe wa leo ni just believe. Just believe. Amini tu, usifanye mambo mengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Just believe. Na ujumbe katika hicho kifungu tunasoma ni mifano ya watu wawili ambao waliamini. Na Yesu akakonfirm ya kwamba imani yao imewatoa mahali na akaiweka mahali pengine. Bwana Yesu asifiwe sana. Ningeomba msomaji tuelekeze katika kusoma kile kifungu. Mark chapter 5 kuanzia mstari wa 24.
Akaenda pamoja naye, mkutano mkuu wakamfuata wakimsongasonga. Na mwanamke mmoja mwenye kutoka damu muda wa miaka 12 na kuteswa mengi kwa mikono ya matabibu wengi, amegharimiwa vitu vyote alivyo navyo, kusimfae hata kidogo, bali hali yake ilizidi kuwa mbaya. Aliposikia habari za Yesu, alipita katika mkutano kwa nyuma, aliguza vazi lake, maana alisema, nikiyaguza mavazi yake tu nitapona. Mara chemichemi ya damu yake ikakauka, naye akafahamu mwilini mwake kwamba amepona msiba ule. Mara Yesu hali akifahamu nafsini mwake kwamba nguvu zimemtoka, akageuka kati ya mkutano akasema, ni nani aliyenigusa mavazi yangu? Wanafunzi wake wakamwambia, je, wawaona makutano wanavyokusongasonga, nawe wasema ni nani aliyekugusa?
Akatazama pande zote ili amwone yule aliyelitenda neno hilo. Na yule mwanamke akaingiwa na hofu na kutetemeka, akijua lililompata, akaja akamwangukia, akamweleza kweli yote. Akamwambia, binti, imani yako imekuponya, enenda zako kwa amani, uwe mzima, usiwe na msiba wako tena.
Bwana Yesu asifiwe. Endelea ufike 36.
35. Hata alipokuwa katika kunena, wakaja watu kutoka kwa yule mkuu wa sinagogi wakisema, binti yako amekwisha kufa, kwani kuzidi kumsumbua mwalimu? Lakini Yesu alipolisikia lile neno likinenwa, akamwambia mkuu wa sinagogi, usiogope, amini tu.
Bwana Yesu asifiwe. Siku ya leo maisha ya Wakristo wengi baki vile kwa muda mrefu sana kwa sababu ya kukosa kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na kuamini, kama naweza kutoa maelezo kidogo. Imani ama believing is something of the spirit, ama ni jambo ambalo linafanyika ndani ya maisha ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana unapoamini kitu, huwezi amini kitu ambacho unakiona kwa mfano. Nataka nitoe kwa mfano wa mwanamke ambaye ana mimba. Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke ambaye amebeba mimba, anajua amebeba mimba. Kwa hivyo hawezi amini ya kwamba mimi nimebeba mimba. Maana ni kitu ambacho anakisikia, si ndio? Wamama wenye walikuwa na hiyo experience. Ukiwa na mimba kwa tumbo, unajua ya kwamba hiyo ni mimba. Kwa hivyo ni kitu huwezi amini ya kwamba si, you don't need to believe because it's a reality iko, si ndio? Ukigusa unaisikia, hata wakati mwingine unasikia kanaruka ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. But believing is different from, because you cannot see it. Whatever you believe, ama jambo ambalo unaamini, huwezi liona kupitia kwa macho yako. Huwezi lisikia kwa masikio yako, but you can feel it in the spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapoongelea kuhusu kuamini ama believing, ni jambo ambalo the spirit is the spirit of a man is the uterus that conceives everything that concerns believing. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ili uamini kitu lazima kianze kukua katika maisha yako ya kiroho. Bwana Yesu asifiwe sana. Na likikua pale ndani tutajua. Na tukijua hata wewe utakuwa unajua ya kwamba there is something unique happening inside of you. Because even your mindset will start changing. Ile unaangalia mambo na mtazamo wako wa vitu utaanza kugeuka, utaanza kubadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana hata maisha yako ya kawaida itaanza kubadilika. Kwa nini? Kwa sababu kuna vitu ambavyo wewe unaamini katika maisha yako ya kiroho ambavyo sisi na macho yetu ya kawaida tuone. Bwana Yesu asifiwe sana. But because it's developing in the spiritual realm, na it's now manifesting in the physical. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo tunapozungumzia hili jambo la kuamini. Kuamini jambo ambalo lina develop ama linaanza kukua katika ulimwengu wa kiroho, in your spiritual life. Na inapoendelea na kukua, lazima ufanye jambo, because when you are believing you must speak it out. Bwana Yesu asifiwe sana. For instance, najua hapa kuna wanabiashara wengi, najua hapa kuna wanafunzi wengi. Bwana Yesu asifiwe sana. Najua hapa kila mtu hapa anaishi katika ulimwengu ambao kuna mambo ambayo unakusudia kufanya ama ulikusudia kufanya na bado yako katika mpangilio wa kuyafanya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na hatima ya mambo yenyewe unakusudia kuyafanya, mwisho wake uko katika ile jambo ambalo unaliamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona mfano wa watu wawili pale. Kuna mzee mmoja alikuwa mkuu wa sinagogi pale. Na huyu mzee alikuwa na msichana mmoja, mtoto wake mmoja wa miaka 12 ambaye alikuwa mgonjwa sana. Na alipoangalia dalili zake akaona mtoto wangu ako karibu kufa. Na akasikia habari za Yesu. Alikuwa anatembea mtaani na akakimbia akaanguka miguuni mwake. Ukisoma pale verse 20, 21 to 23 pale utapata hiyo habari. Maandiko yanasema kwamba yule mzee alikuwa anaitwa Jairus, a very big religious leader. Akakimbia akaanguka katika miguu ya Yesu. Akamwambia mwalimu, ona mimi mtoto wangu ni mmoja tu wa miaka 12, na sasa ona yeye ni mgonjwa katika kiwango cha kufa, sasa nitafanyaje? Bwana Yesu asifiwe sana. Na katika hakumjibu. Yesu akageuka na akaanza kwenda katika boma ama hiyo familia ya mzee. Walipokuwa barabarani wakitembea, kukawa na kusanyiko la watu wengi wanaandamana na Yesu. Wengine wanasikiza habari yake, wengine wanangoja afanye miujiza ya mikate kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Walikuwa wanafuata tu, just followers.
Kama mkutano wa wanasiasa hapa Kithi akienda kufungua shule pale, utaona watu wengi sana wanamfuata. Wengi wako na speech za kwenda kutoa kule, wengi wanamfuata ndio watoboke kakitua kule. Yaani watu walikuwa wanamfuata Yesu na ajenda tofauti. Na sitaki tuangalie hao watu. Leo nataka tuangalie imani ya huyu mzee alikuwa anaitwa Jairus. Bwana Yesu asifiwe sana. Walipokuwa katika hiyo safari wakienda kwa Jairus, kukatokea mwanamke mmoja alikuwa ametaabika sana miaka mingi. Miaka ya kutoa damu kila siku usiku na mchana. Bwana Yesu asifiwe sana. Akaendea madaktari wote wa kisayansi na hata wa kienyeji. Wote akamaliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Akitafuta suluhu ya kutoka kwa damu, lakini hakupata. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipofikia mwalimu ambaye ni tabibu wa kweli Yesu Kristo, kuna kitu aliamini katika moyo wake, believing. Alibelieve. Kuna kitu ambacho there is something he conceived in his spirit. Na akasema mimi nitapenya penya katikati ya watu. Nitaguza pindo lake. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ninaamini nikiguza pindo lake nitapona. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ni kweli alipopenya penya na kuguza pindo la Yesu, akasikia, he felt it. Bwana Yesu asifiwe sana. Alisikia katika mwili wake ugonjwa umepona, damu imeanza kutoka na maisha yake yakabadilika siku ile. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Yesu alipobadilika, because he felt, Jesus felt that something has changed. Alisikia ya kwamba, because wakati Yesu alikuwa anatembea na kufanya miujiza, alipokuwa katika mission yake duniani, alikuwa anatembea na nguvu zisizo za kawaida za Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipokuwa anatembea dispensing that power of God to people. Anawanguza, wanafufuka, anawanguza hata ama wengine wanamguza. Kama mwanamke alimguza, and he received the power of God and he was healed. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu aliposikia, he felt in spirit na kwamba the power that I'm carrying, ile nguvu ambayo nimebeba ya Mungu ndani yangu imenguza mtu katika ile kongamano na maisha yake yamebadilika. Na akageuka akauliza, nimesikia nguvu zangu zimegeuka. Ni nani ameniguza? Wanafunzi wakamuuliza, sasa wewe Yesu, hao wanafunzi wengi, watu wengi wamekuzunguka, tunaweza jua ni nani amekuguza? Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini ule mwanamke hakunyamaza, akasema ni mimi nimekuguza, kwa sababu nilikuwa na haja fulani, na haja yangu nilipokuguza maisha yangu imebadilika. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia jambo la maana pale. Tusomee huo mstari. Yesu alimjibu. Verse 34. Then Jesus said to her, "Daughter, because you dare believe, your faith has healed you. Go with peace in your heart and be free from your suffering." Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu akamwambia, imani yako umejaribu, you have dared to believe in me. Bwana Yesu asifiwe sana. You have dared to believe. Umejaribu kuamini na imani yako imekujibu, imekuponya. Tembea kwa amani na mashida yako yote imekuondokea. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo kuna mtu amekaa kanisani miaka yake yote. Maisha yako imebaki vile tena. Maisha yako yamebaki vile kila siku. Kila siku. Kombolewi wala upokei. Umeshangaa, umekaa kushangaa kwani ni nini sifanye? Why am I so good to God and my life is not changing? Bwana Yesu asifiwe sana. Because kukaa vizuri kwa Mungu ama being too good to God doesn't qualify you from things of heaven. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana watu wengi wa Mungu ni kweli wameokoka, lakini hawataki kukaa katika maisha ya Ukristo vizuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua maandiko yanasema ya kwamba Abraham believed in God and he staggered not in the promises of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunapoangalia huyu mzee alikuwa anaitwa Abraham. Maandiko yanasema kwamba he staggered not in the promises of God through unbelief. Najua maandiko yanasema kwamba huyu mzee Abraham alipoambiwa toka alikuwa anatoka tu. Utapokea, anaamini tu. So my point today is just believe. Amini tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua unaweza amini leo na maisha yako yabadilike kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maisha yako yabadilike within a minute. Within a minute, just because you have made up your mind. Kwa sababu umefanya uamuzi wa kuamini leo. Umefanya uamuzi wa kuamini Yesu siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ukiamini Yesu, watu watakuangalia washangae ni yeye ama ni nani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiangalia katika kitabu cha Joshua. Si Joshua, First Kings. I just summarize, tutasoma pale. Second Kings chapter 2 verse 8 kuanzia pale. Wafalme wa pili Kifungu ni cha pili kuanzia mstari wa 8. Pale utapata watumishi wawili wa Mungu. Kuna Elisha na kuna Elijah. Na Elijah ni ule wakati alikuwa anatarajia aende achukuliwe, anyakuliwe aende mbinguni. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alikuwa anajua ya kwamba wakati wake wa kunyakuliwa umefika. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipokuwa anatembea na rafiki yake mmoja alikuwa anaitwa Elisha, akamwambia, unajua mimi siku ya leo nitanyakuliwa niende mbinguni. Siku ya leo nitanyakuliwa niende mbinguni. Na ningeomba siku ya leo uulize ni nini ambacho nataka mimi nikuachie siku ya leo. What kind of a friend was that? Bwana Yesu asifiwe sana. Elisha akamwambia, mimi siku ya leo ningeomba uniachie a double portion. A double portion of your anointing. Maradufu, anointing yake ibaki kwa Elisha maradufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Elijah akasikia hilo jambo ni kubwa. Lakini pia mtihani. Akamwambia, hilo jambo umeitisha ni nzito sana. Lakini iwapo utakaa na mimi, usubiri hadi ninyakuliwe na witness ya kwamba nimenyakuliwa na nimeenda, nitakuachia. Lakini iwapo utasubiri, sikuachii. Bwana Yesu asifiwe sana. Na wakawa wakiendelea kuongea pale. Kukawa kuna watoto 40 wa manabii walikuwa wamesimama kwa mlima wakiangalia ni nini inaendelea. Maana walikuwa wanajua ya kwamba siku ya leo Elijah anachukuliwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na Elisha, wakati ulipofika, kukatokea two chariots of fire. Na within a blink of an eye things changed. Na Elijah akaanza kupanda juu. Akaanza kupanda juu. Akaanza kupanda juu, Elisha akiangalia. Na Elisha alipoona rafiki yake ameanza kuenda, akaruka juu, akashika ile pindo. Ile pindo ambalo lilikuwa ni ishara ya nguvu za Elijah. Na alipolivuta likatika mara mbili. Bwana Yesu asifiwe sana. Akabaki na kipande, Elijah akaenda na kipande. Bwana Yesu asifiwe sana. And that was a double portion. Bwana Yesu asifiwe sana. Alipobaki na lile pande, wale watoto wa manabii walikuwa pale wakiangalia. Wakaangalia wakaona jambo la kwanza, Elisha amegawanyisha mto wa Jordan. Na wakakimbia wakamwangukia chini wakaanza kumwabudu. Wakamwambia, mbona the power of Elijah rested on you. The power of Elijah has rested on you. Something different changed. Bwana Yesu asifiwe sana. Simply because Elisha believed. Elisha alipoamini pale maisha yake yalibadilika all of a sudden. Bwana Yesu asifiwe sana. Na siku ya leo ukiamini Mungu siku ya leo, ukiamini Yesu siku ya leo, maisha yako yanaweza badilika. Maana siku hizi Wakristo wengi wako kanisani, lakini wameabudu mashida zao kuliko hata Mungu ambaye aliwaumba. Wameabudu mashida. Mtu anaona, unaona ako kanisani na wakati wa neno ukifika na hatuzungumzii mashida zake, anaanza kulala. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana wanataka ile message na kuambia, oh, unajua we know mambo mingi tu zenye zitakupaka paka mafuta ile shida yako uko nayo. You know, unajua ile shida yako ni fulani, mambo mingi zenye hazikusaidii. Lakini wakati hatutajitaji hizo mashida because we are so much relevant to you, you start sleeping because it doesn't concern you. Lakini siku ya leo, dare to believe in God. Jaribu siku ya leo uamini tu Mungu. Jaribu siku ya leo useme mimi leo nitaamini. Today I will try this Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Soma kitabu cha Mark chapter 9 verse 29. Yesu akasema kwamba mambo yote yanawezekana kwa yule aaminiye. All things are possible for he that believeth. Mambo yote yanawezekana. There is no limitation. Hakuna mambo ambayo Biblia imetenga kando ikasema kwamba mambo fulani yanawezekana ukiamini, lakini haya mambo hatawezekana hata ukiamini. Bwana Yesu asifiwe sana. Imesema mambo yote yanawezekana. Kwa hivyo haijalishi ni jambo gani ambalo maisha yako imepitia. Sijui ni mimi ni jambo gani ambalo familia yako imepitia ama wewe maisha yako imepitia. Lakini siku ya leo ningependa ukumbuke ya kwamba Yesu anakupenda sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Geukia mtu mwambie Yesu anakupenda. Mwambie Yesu anakupenda. Mwambie tena Yesu anakupenda. Mwambie ukimaanisha, mwambie Yesu anakupenda sana. Anakuhitaji siku ya leo uamini. Amen. Na unajua kuna Wakati mwingine tuna confuse ama tunachanganyikiwa wakati tunataja imani ama believing na confidence ama ujasiri. Ujasiri ni kukua na nguvu ya kusema itawezekana. Itawezekana. Itawezekana, lakini unaona ni kama itawezekana kwa kifua. Itawezekana ni kwa sababu ya ujanja wako. Itawezekana, unaona itawezekana ni kwa sababu labda una pesa pesa. Unaona itawezekana kwa sababu labda una umaarufu maarufu ama una ujuzi fulani. Lakini maandiko inasema kwamba Zakaria chapter 4 verse 1. Bwana Yesu asifiwe sana. Zakaria chapter 4 verse 1. It's not by power nor by might, but by the Spirit of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo hautaweza peke yako. Sitaweza peke yangu. Lakini tunaweza kupitia kwa nguvu za Roho Mtakatifu ambaye kila siku na kila saa anatutia nguvu. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ningetaka nikuulize maswali. Swali la kwanza, maana ni wewe unajua ile hali unapitia. Ni wewe unajua ile hali ambayo maisha yako imezungukia maisha yako. Ni wewe unajua ile kiwango ya kushangaa ama kuhuzunika ambayo unahuzunika kila siku. Ni wewe unajua. Swali la kwanza, what are you thinking about? Unafikiria nini? Unafikiria nini kuhusu ile jambo ambalo unapitia? Unafikiria nini kuhusu ile jambo unapitia? Maana unajua uzito wake. Sisi hatuwezi, hata ukitueleza mara mingi unaweza pata hatuwezi elewa sana. Lakini hilo hali ambayo familia yako inapitia sasa, maisha yako kama binafsi unapitia saa hii, unafikiria nini kuihusu? Bwana Yesu asifiwe sana. Swali la pili, je, hilo jambo linakushangaza ama linakushtua kiwango gani? Watu wengine hata ikifika usiku, hata heri mchana, maana mchana wanatangamana na watu wachekecheke, stress iishe. Usiku wakienda nyumbani hawalali. Hawalali. Hawalali kabisa. Wanataka tu wakae na watu wachekecheke siku mzima, usiku. Usiku wakienda kwa kitanda hawalali. Kwa nini? Stress. Na stress haikuji bure. Ni mambo mingi ambayo inazunguka katika mawazo yako. Mbona umeyakubali akutatize? Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe uliwahi jiangalia na ukaangalia jirani mwingine mwenzako mwenye wewe umebarikiwa kumliko. Bwana Yesu asifiwe sana. Labda watoto wako wanakutii na wa mwenzako hawamtii. Uliangalia hiyo hali ukajiuliza, na ningekuwa niko mimi mzazi wa wale. Ulijiuliza swali kama hilo? Ulijiuliza swali kama hilo? Labda uko kwa ndoa ambayo labda imesimama simama kidogo. Ulijiuliza kwa nini mimi ndoa yangu imesimama simama na wale bado inang'ang'ana? Na mimi ningekuwa saa hii nahuzunika ni kwa sababu ya hili na lile. Lakini ningekuwa pale saa hii ningekuwa nalalamikia Mungu nini? Ulijiuliza swali kama hilo? Bwana Yesu asifiwe sana. And what wakati hayo mambo yanazungukia kwa kichwa yako, maandiko yanasema kwamba meditate upon the word of God day and night. Bwana Yesu asifiwe sana. What do you start meditating about? Do you start meditating about the word of God? Ama unaanza kufikiria mashida tu usiku kucha, mashida tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Hapa kila mtu hapa angepewa kitabu aandike a list of the problems that you are facing. Ile mashida inakusumbua, inakukosesha amani. Hapa kuna kitabu ya ile kwa ya 4 itajaa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na waitishe ingine. Waitishe ingine. Wazidi kuandika tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini naye Mungu ni mwaminifu sana. Mungu ni mwaminifu sana. Akasema cast your cares upon him because he cares for you. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua nilipokuwa naangalia huu mstari, maandiko yanasema casting in the book of First Peter. The First Peter chapter 5 verse 7. Ama Petro wa kwanza kifungu ni cha 5 mstari wa 7. Unaweza tusomea msomaji? Ndio tu. Cast your cares and all your anxieties to him because he cares. First Peter chapter 1 verse 5. Chapter 5 verse 7, sorry.
Huku mkimtwika yeye fadhaa zenu zote, kwa maana yeye hujishughulisha sana kwa mambo yenu.
Amen. Pour out all your worries and distress upon him and leave them there. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Wakati nilipokuwa naangalia maana huu mstari, maana huwa napenda kutaka kuangalia word by word, nijue inamaanisha, ilitumika kumaanisha nini. Nilikuwa naangalia maana ya neno casting. Unajua casting si kuchukua na kuweka. This is not casting. I'm not casting this bottle. I'm not casting. I've not casted anything. Bwana Yesu asifiwe sana. Casting is throwing. Unachukua na unarusha. Unarusha. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yanasema kwamba cast all your problems to him because he cares. Bwana Yesu asifiwe sana. Hajasema ubakishe, hajasema ubakishe stress za mzee, hajasema ubakishe stress za biashara. Amesema you cast everything, throw everything to him because he cares. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukirusha, it means that wewe umebaki mtu free. Ukirusha pale, wachana nazo huko. Let him care for them. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukishamrushia, wachana nazo. Believe, just believe. Mrushie na wewe kazi yako kubaki tu na kubelieve peke yake. Bwana Yesu asifiwe sana. You believe and you start meditating upon the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko ikasema kwamba katika kitabu cha 2 Corinthians chapter 4, Wakorintho wa pili, kifungu ni cha 4 mstari wa 17. Tusomee pale msomaji.
Maana dhiki yetu nyepesi iliyo ya muda kwa kitambo tu
Fika hapo. Fika hapo. Maana dhiki yetu nyepesi. Bwana Yesu asifiwe sana. Dhiki yetu nyepesi ya kitambo kidogo sana. Bwana Yesu asifiwe sana. You can imagine hiyo shida ambayo unapitia saa hii, ama hiyo hali gumu unasikia ni gumu sana kwako saa hii. Maandiko inaita just some slight inflictions, ama dhiki kidogo tu ambayo ni ya kwa muda mfupi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo usione ya kwamba umepitia mambo makubwa sana, ati ni fees tu. Bwana Yesu asifiwe sana. It's nothing to God. Bwana Yesu asifiwe sana. Is the owner of everything. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni nini ambao yeye hawezi? Ni biashara tu, it's nothing to him. Just a slight infliction. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kaugonjwa tu kamekutatiza. Hadi sasa umelemewa, hadi sasa tukutaendaje, unajua hata mzee amelala hospitali, mambo mingi. It's nothing, just a slight infliction. Bwana Yesu asifiwe sana. The Bible calls them some slight, slight infliction. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo nataka tukumbuke, whatever you are facing is not lasting forever. Bwana Yesu asifiwe sana. Whatever you are facing do last forever if you don't believe. If you do not believe, it may last forever. But if you believe, it's just for a little while. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni ya muda mfupi tu, alafu mambo yanakuwa sawa sawa. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko yakasema kwamba Romans chapter 4 verse 40. Romans chapter 4 verse 4, verse 40. Tusomee James chapter 1. James chapter 1 verse 7 and verse 8.
Maana mtu kama yule asidhani ya kuwa atapokea kitu kwa Bwana. Mtu wa nia mbili husitasita katika njia zake zote.
Amen. Mtu wa nia mbili. Mtu wa nia mbili husitasita kwa njia zake zote. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu wa nia mbili ambaye haamini. Mtu asiyeamini, unbelieving man, unbelieving man receives nothing from God. Bwana Yesu asifiwe sana.
Tunaona maandiko ikisema ya kwamba Abraham staggered not in the promises of God through unbelief. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ili neno staggering ni ishara ni mtu ambaye amelewa, mlevi. A drugged man is unstable. Unstable. He is staggering in all his ways. Bwana Yesu asifiwe sana. Staggering in all his ways. Kwa hivyo unbelieving man is someone who is unstable. Ni mtu ambaye njia zake mbili, he has two standards. Bwana Yesu asifiwe sana. He has two standards. Tusomee katika kitabu cha Zaburi. Psalms. Take us to Psalms, very fast, 113. Psalms chapter 113. Very fast. Want to finish. Psalms 113. Psalms 113. Verse 7.
Humwinua mnyonge kutoka mavumbini na kumpandisha maskini kutoka jaani.
Oh yes. Soma 40 verse 2. That's the last verse. Psalms 40 verse 2. 40 verse 2.
Akanipandisha toka shimo la uharibifu, toka udongo wa utelezi, akaisimamisha miguu yangu mwambani, akaziimarisha hatua zangu.
Bwana Yesu asifiwe sana. Nao sasa kwa sababu tumeona kwamba mtu wa nia mbili hawezi pokea chochote kutoka kwa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tukaona ya kwamba he is unstable, he is unstable man. He is unstable man. A staggering man, mtu ambaye hana, he has no standard. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tunaona maandiko inasema kwamba Mungu naye anakuinulia anakuinua kutoka kiwango cha chini na anakuinulia kiwango, unakanyaga katika kiwango kingine cha juu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anakutoa katika a miry clay and he is putting you on a higher ground. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ground, there is that ground that you are standing on ambayo umekaa kunungunika. Bwana Yesu asifiwe sana. Umekaa kunungunika ukishangaa kutaendaje? Because we are not believing. Bwana Yesu asifiwe sana. But today if you choose to believe, leo kama utaamua you purpose in your heart to believe, something different will happen in your spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Mungu atakutoa mahali ambapo umekaa hiyo miaka yote. And will place your feet in a rock. Bwana Yesu asifiwe sana. Utakaa, ataweka Mungu wako mahali ambapo it is a higher level and a stable ground. Bwana Yesu asifiwe sana. Praise be unto the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo badala ya kuanza kujifungia kwa nyumba na kuanza kushangaa mashida yako, today I want us to start meditating upon the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Badala ya kuanza kushangaa fees ya wanafunzi itatoka wapi, hata hawa watoto wangu watakula nini siku ya leo. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata hii biashara imefanya hasara mwezi huu, nitalipa rent na nini? Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa hata sijui kutaendaje, maana hata niko na madeni kibao na kibao. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo you better start thinking about this. Nataka tuanze kugeuza mawazo yetu ikiwa namna hii. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiona mambo yanaanza kukalia vibaya, change your wordings. Anza kuamini tofauti because we are believing in the word of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Stop staggering. Stop staggering in the word of God because his promises are true. Bwana Yesu asifiwe sana. Instead of complaining and worrying, anza kusema mambo kama haya. He prepared the table in the presence of my enemies. Say amen to that. Say amen to that in a loud way. He prepared the table in the presence of my enemies. All my enemies. Bwana Yesu asifiwe sana. See at least useme, just say what I am saying if it is touching you. Bwana Yesu asifiwe sana. Badala ya kulalamika sasa, eh? Instead of worry and worry and worrying. Bwana Yesu asifiwe sana. Just say, He is putting me, is taking me from a miry clay and putting my feet upon a rock, upon a stable ground. Bwana Yesu asifiwe sana. And now I'm not staggering.
Nor am I unstable. I am now a stable man. Bwana Yesu asifiwe sana. My business is now founded on a stable ground. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo, whether things are going the wrong direction, cast the cares to him and believe he is taking care. Bwana Yesu asifiwe sana. Whether he has solved them now or tomorrow is not your business. Bwana Yesu asifiwe sana. Just believe. You have casted your cares to him and forget them. He is taking care. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuanzia siku ya leo, mimi naomba mtu ambaye amejaliwa kusikia hili neno, tukipatana pale barabarani, usiniambie mambo yako ni magumu. Bwana Yesu asifiwe sana. Nikikuuliza umeamkaje, usiniambie huko tu. Usiniambie huko tu, niambie nimebarikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Niambie Mungu amebadilisha mambo yangu ni mazuri sasa. Bwana Yesu asifiwe sana. Things have changed. Bwana Yesu asifiwe. Maana even if you cannot see them, you can feel them in your spirit. You may not see the business working now, but it's working in your spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. You may not see the salary increasing, but you can feel it in the spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. You cannot see the healing now, but you feel it in your spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Unaweza kosa kuona saa hii mambo imebadilika, but feel it in your spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Conceive it inside where we cannot see it. Bwana Yesu asifiwe sana. Hata tukikuangalia tuone umekaa kulemewa, we know. Just tell us you are working on something. I'm working on something, and speak something about it. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, God has changed my story. Jesus has changed my story. Because even if I struggle today, it's not by my power. Bwana Yesu asifiwe sana. It's not by my might, but by the Spirit of God. I know things are working for my good. I know things are working for my favor. Bwana Yesu asifiwe sana. Why? Because I am the righteousness of God in Christ Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. All things work for good. Bwana Yesu asifiwe sana. Whether things are falling apart or not, choose to dare to believe in Jesus. Because them that believed in him, their life changed forever. Bwana Yesu asifiwe sana. Jairus believed in him, the daughter was resurrected. Bwana Yesu asifiwe sana. Hey, this woman who had bled for many years. Huyu mwanamke alitoa damu mpaka watu wakambandika jina, ule mwanamke ambaye ana ugonjwa, ule mwanamke wa kutoa damu. Bwana Yesu asifiwe sana. Jairus hata watu walikuwa wameenda kuanza kuomboleza. Wewe nasikia linaitwa Tanga Beach huku kwa Wagiriama. Linaitwa Tanga Beach. Watu walikuwa washakusanyika kuanza kusherehekea na kucelebrate ama kulia. Maana ni Tanga Beach ambalo bado halijakauka sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Yesu alipofika pale akawaambia tokeni hapa kabisa. You people, why don't you dare believe? Why don't you dare believe? Bwana Yesu asifiwe sana. Na akawafurusha wote nje ambao walikuwa wanalialia pale. Akawaambia get out of this place because this daughter is not dead, it's just asleep. Bwana Yesu asifiwe sana. Change the story of your life by what you say. Bwana Yesu asifiwe sana. Siku ya leo mimi sitaki nikutane na wewe pale unang'ang'ana. Mchungaji anapoanza kuhudumia watu hapa, amekutabiria, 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 hadi sasa hata wewe unashangaa kunaendaje. Bwana Yesu asifiwe sana. Amekutabiria mpaka hata wewe unaona mambo haisongi. Why? Unafikiria he is the problem. My pastor is not powerful. Bwana Yesu asifiwe sana. That's what some people say. Bwana Yesu asifiwe. My pastor is not powerful. My situation is not changing. Who is not changing? You are not changing. You are not believing. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, you are not believing. Wewe hauamini. Yes, things are not changing because you are not believing. Bwana Yesu asifiwe sana. So today, dare believe in him. Bwana Yesu asifiwe sana. Jaribu tu, jaribu tu uamini siku ya leo. Things may change for your favor. Bwana Yesu asifiwe sana. Things may change for your favor. Say a big amen. Things may change for your favor today. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, if only you choose to believe in your spirit. Usituambie tu yes I'm believing. You know, hiyo ni confidence. Hiyo inatoka confidence ama kaushujaa, kaushujaa. Things are, hiyo ni kaushujaa tu. But do you feel it in your spirit? Do you feel it in your spirit? Ile mimba umebeba hapo ndani. Ile mimba umebeba hapo ndani ya imani. Do you feel it in your spirit? Do you see things happening in the spirit? Do you see them? Because you don't see them, hata tukikuwekelea mikono tukukanyage, they will never become. Bwana Yesu asifiwe sana. They will never. They will never. They will never. Instead of thinking of the business in your head, you are looking for capital. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Instead of thinking, instead of allowing the business, badala ya kukubali hiyo biashara ianze kujengeka kwa akili, hadi kila siku inakupea pressure hapo ndani. Wewe unaanza kung'ang'ana kutafuta capital. Bwana Yesu asifiwe. Don't look for capital. Beba hiyo mimba kila siku hadi inakuchosha. Bwana Yesu asifiwe sana. Conceive it in your spirit.
I remember one day when I was in high school, miaka mingi ambayo imepita. Bwana Yesu asifiwe sana. Very many years back. Very many years back. Nilipokuwa high school. Nakumbuka mwalimu, my head teacher, alikuwa na njia moja ya kututia motisha. Akikuangalia hivi ukitembea anakuambia, "Amos, how are you?" "I'm fine." You look like an air walking. Bwana Yesu asifiwe. You look like an air in 2 feet. Bwana Yesu asifiwe sana. Akikuangalia hivi tu anaona air tu ikitembea. Anaona air. Anaona air tu inatembea. Bwana Yesu asifiwe sana. What does that, hiyo inafanya nini katika maisha yako? It changes your mindset. Unaanza kuona, oh, kumbe mimi si ile si, kumbe mimi si wa D, kumbe mimi si ule tu wanaona. Bwana Yesu asifiwe sana. And you start seeing yourself as an air material walking. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. You start seeing yourself like an air material walking. Yes, I am an air material. I'm not a failure. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo, things have not worked in your favor because you have not believed. Hakuna siri ingine. Usione ni kama wanakuonea. Hakuna mtu akonaje na maisha yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuna mtu ati huu anakuonea sana, mara huu anakuendea. Nobody has business for that. Mambo hawafanyi kazi on your favor because you have not believed. Bwana Yesu asifiwe sana. So siku ya leo amua. Choose in your spirit to believe. Bwana Yesu asifiwe sana. Choose in your spirit to believe. And if you believe, whatever you speak itaanza kubadilisha maisha yako pole pole. Maana itakuwa inachochea ile mimba ambayo umebeba. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajua mwanamke akiwa na mimba, I had one in my house. Bwana Yesu asifiwe sana. And I know the experience. Akiwa na mimba, wakati mwingi inafika anataka nyama choma. Nina unaona unatafuta nyama choma huko unaleta. Unadhani anakula amalize one piece. Bwana Yesu asifiwe sana. Ukifika mimi leo nataka mayai. Unaenda unatafuta crate mzima, ukidhania nakulia zote siku moja, one piece. Hai. Bwana Yesu asifiwe sana. Maana ile kitu anabeba anaijua. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. So siku ya leo, ile mimba unabeba siku ya leo, wache kuwe ni mimba ya imani. Things that are happening in the spiritual realm ambayo sisi hatuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Mambo ambayo yanafanyika kwa biashara yako na sisi hatuoni. We think ni ule Eric tu. Tukikuona tunaona ni ule Eric tu. Deep inside umebeba mimba hatuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. And you are working on it day and night. You are working on it day and night. Tukikuangalia tunaona ule tu wa kung'ang'ana. But you are working on something different. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi usinione hivi, I'm working on something. Bwana Yesu asifiwe. Si useme tu amen hata kama umechoka. Sema tu amen hata kama umechoka. Yes. Are you working on something? Are you working on something? Personally, if you are not working on something, I'm working on something. Me, I'm working for something. Usinione hivi tu. Leo ni February date 19. Na usinione hivi tu. I'm working for something. Bwana Yesu asifiwe sana. If you are not working for something, I'm working for something. My things are changing. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo ukiniona kesho, usione ni huyu ni ule Amos alikuwa anafanya mjengo hapa last year. Si yeye, he has changed. Bwana Yesu asifiwe sana. Don't confuse me na ule Amos wa last year. Don't. Usimchanganye, huyu ni mwingine. Huyu ni mwingine ambaye amebeba mimba ambayo huoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Wewe hiyo mimba umebeba yako. Umebeba hiyo mimba yako wewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo mimba imee ndani yako ambayo tusione, let it disturb you. Kama ni ya maombi, beba hiyo mimba hadi unatusumbua hapa. Unasumbua akina Chris hapa. Saa 10. Fungua hii mlango pale. Fungua, tumefika. I want to pray. I want to look the face of God. Nataka kutafuta Mungu mimi hapa. Msumbue huyu hako anaishi hapa. Anaishi hapa ndani siku hizi. Anaishi hapa ndani. Ukibisha pale afungui, bisha hapa. Bisha hapa hii mlango karibu na kwake. Atafungua. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbishie afungue uombe. Uombe hadi asilale ndani. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, because you are working on something. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Tunaweza kuona wewe ni kama tunaweza kuona mbona siku hizi anakaa ni kama siku hizi anaendaenda kanisa sana. Kwani siku hizi mbona anaendaenda kanisa sana? Unajua watu ni tofauti sana. Utashangaa. Kuja hapa siku tatu tu mfululizo utaanza kushangaa. Mbona siku hizi ameanza kuendaenda kanisa sana? Watu ni tofauti sana. Utashangaa. Siku hizi mbona ameanza kuendaenda kanisa sana? Kwani anataka kukua pastor? Bwana Yesu asifiwe sana. Why? Because ile mimba umebeba hawajui. They don't know. They don't know what you are carrying. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini nayo mimba ikusumbue. Ikusumbue mpaka usilale.
Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kuna moja ninabeba na inanitatiza. Na nitaibeba mpaka nijifungue. Bwana Yesu asifiwe sana. Are you carry yours? Are you carry yours? Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nikisoma katika kitabu cha Marko chapter Mark chapter 11. Mark chapter 11, I'm concluding. I'm concluding now. This is the last verse that I'm reading. Mark chapter 11 verse 23. Tusomee hiyo mstari. Bwana Yesu asifiwe.
Amin. Amen.
Amen.
Amini nawaambia, yeyote atakayeuambia mlima huu ng'oka ukatupe baharini, wala asione shaka moyoni mwake, ila aamini kwamba hayo asemayo yametukia, yatakuwa yake.
Faith, believing is the essence. Believing is the essence. No shortcut. Bwana Yesu asifiwe sana. And nobody will believe for you. Hakuna mtu ataamini kwa niaba yako. It's you. It's you. You purpose in your heart. Unajua hata Jairus aliamua. Alikuwa na masifa zake na cheo yake. Na akakuja akaanguka chini ya miguu ya Yesu because he had an issue. Bwana Yesu asifiwe sana. He had an issue yenye alitaka Yesu atatue. Maana alikuwa amejua Yesu tu ndiye atatua hii shida. Hata akikufa Yesu yuko karibu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na akakimbia akaanguka chini ya miguu ya Yesu. Hata huyu mwanamke alifanya uamuzi akasema hata watu hata kama ni wengi namna gani, nitajipenyeza tu, nitajipenyeza katikati yao. Nitajipenyeza katikati yao. Maana najua nikishika hili pindo tu, my life will never remain the same again. Bwana Yesu asifiwe sana. Huyu lazima uamue, amua, carry it in your stomach, ikusumbue ndani until you cannot sleep. Bwana Yesu asifiwe sana. Hadi ukose usingizi, maana kuna mimba umebeba, mimba ambayo ni ya kiroho na hatuoni. Bwana Yesu asifiwe sana. Let it disturb you in your spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Whatsoever shall say unto this mountain, move, toka hapa hii mlima, anawenda ukaanguke kule kule Indian Ocean, mlima utaanguka. Lakini iwapo utaamini, that mountain will be moved. Milima ambayo imesimama katika maisha yako na imekufanya ukae maisha ambayo unaishi saa hii. Bwana Yesu asifiwe sana. You know God has, Mungu aliumba kila mtu akiwa na master plan. Akaumba Eric na akajua Eric atakuwa hiki. Na hapo hakuna kitu kama nyota iko hapo. Hakuna, Mungu hakutaja kitu kama nyota. Usidanganywe na mambo kama nyota. There is no doctrine kama hiyo in the entire world. Nyota tunajua ni moja tu. Nyota tunatambua nyota mbili kwa Biblia. One, maandiko inataja about the bright morning star ambao ni Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na nyota ya pili maandiko inahitaja morning star ambaye ni Shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna nyota nyingine moja ambayo ilikuwa inaongoza wana wa Israeli kutoka, ilikuwa inaongoza wale mamajusi waenda wakaona mwana Yesu akizaliwa. Hii nyingine ambayo watu wanasema niregeshewe, sijui unaregeshewa kutoka wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Live along that. That is a story for another day. Lakini Yesu, Mungu alipokuumba alikuumba na mpango fulani. Akasema huyu Eric atazaliwa hapa Kaloleni. Na maisha yake ama hatima yake itakuwa hapa na itakuwa kiwango hiki. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kwa sababu Eric labda alikosa kuamini kwa kiwango fulani, katika age fulani, maisha yake ikakuwa limited to maybe Mariakani. Bwana Yesu asifiwe sana Eric. Bwana Yesu asifiwe sana Eric. Lakini sasa wakati Eric alianza kubadilika, akaanza kuamini, Mungu akaanza kumuinua na akaanza kumuinua. Saa hii ule mtu alikuwa anajua Eric 2020, saa hii na amuone saa hii, anasema kweli Eric amekutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Na inafaa kukua namna hiyo. Whoever knew you 2 years back na mkutane saa hii, anafaa kuona mtu ambaye amekutana na Yesu. Bwana Yesu asifiwe sana. Anafaa kuona mtu ambaye amekutana na Yesu, because you cannot meet Jesus and remain the same. You cannot unless you met the wrong Jesus. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama ulikutana na yule Yesu tunajua, you cannot remain the same. You cannot. You cannot. Lazima maisha yako, mambo yako ibadilike. Na itabadilika kuwa mambo mazuri. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo, I want to challenge you. Change your wordings. Change your wordings. Maana your wordings change the pregnancy that you are carrying. Unajua ule mama amebeba mimba na kila siku ni kununa na kukasirika, atazaa kitu mshangaze. Bwana Yesu asifiwe sana. Atazaa mtoto ako na stress. Mtoto alichoka akiwa na miezi 2 kwa tumbo. Kwa nini? Kwa sababu mama amekaa kunungunika, kustress kila siku mpaka 9 months ikaisha akiwa kwa tumbo. Atazaa mtoto amezeeka. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa nini? Kwa sababu yale maneno amekuwa akiongelelea mtoto akiwa kwa tumbo ni maneno ambayo ni ya kumzeesha, Kumchosha, kumpea stress na kumfanya mtoto aanze kufikiria sana akiwa hata hajazaliwa. Bwana Yesu asifiwe, asifiwe sana. Lakini sasa we, maana umebeba mimba ya kiroho, you are carrying something in your spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Anza kupea ile kitu mzuri. Anza kupea good nutrients. Mambo mazuri ya maandiko. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes. Anza, the Lord is my shepherd. Yes, I don't have now. Sina pesa hata saa hii. But you know what? You know what? The Lord is my shepherd. I shall not want. Yes. That should be your wording. Hiyo ndio inafaa kuwa maneno yako kuanzia saa hii, ambayo inafanya hiyo mimba umebeba ikuwe na afya. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ukianza kuizaa hata wewe utafurahia. Na people will start worrying about you. Wataanza kukimbia wakuje kuuliza umepitia route gani? Umetumia shortcut gani? Because hawakuwa wanatarajia kitu kama hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Even now they are worrying. Hata sasa hivi watu wanashangaa, umefikia hapa saa, ama ulienda safe? Wengi others are worrying. Ama mambo yako yameanza kubadilika kwani ulienda safe? Bwana Yesu asifiwe sana. Tell them yes, nilienda huko na nikakuwa na encounter na Yesu na akabadilisha maisha yangu and I believed. Bwana Yesu asifiwe sana. Yes, that should be your story today. Tukitoka hapa, kama ulikuwa umepea mtoto jina ambalo linaashiria kufail, enda ubadilishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kuna majina ambayo umepea mtoto na inamtatiza hata saa hii. Mtoto anang'ang'ana akuwe kama hilo jina. Bwana Yesu asifiwe sana. Mbaloka. Mbaloka. Bwana Yesu asifiwe sana. Umeeta mtoto Mbaloka. Mbaloka ni kama ina maisha kuanguka. Yaani mtoto yeye hata akitembea tu yeye ni wa kuanguka tu. Ni wa kuanguka tu, kuna siku moja atasimama. Bwana Yesu asifiwe sana. Yeye ni wa kuanguka tu. So siku ya leo, the words that you speak, even the names that ile majina unapea mtoto wako siku ya leo, anza kubadilisha. Anza kubadilisha. Why? Maana ile mimba umeanza kubeba siku ya leo ni tofauti na watu hawawezi ona. It's in the spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi nakamilisha. Na maandiko ya mwisho tasoma katika Isaiah chapter 41 verse 10. That will be our last verse today. Na hiyo ni ile ya mwisho kabisa kabisa kabisa, hakuna ingine sasa tutasoma, ni hiyo tu. So Isaiah chapter 40 verse 10. Let's read that. Take us through. Evelyn.
Isaya mlango wa 40 mstari wa 10. Tazameni, Bwana Mungu atakuja kama shujaa, na mkono wake ndio utakao mtawalia. Tazameni, thawabu yake i pamoja naye, na ijara yake i mbele zake.
Hebu rudia tena. Unaweza rudia tena. Isaiah chapter 41. Isaiah chapter 41 verse 10. Umesikia hii na hii yangu.
Isaya 41 mstari wa 10. Usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe.
Yes.
Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu.
What a promise. What a promise. What a powerful promise. Usiogope because I am with you. Cast your cares upon me because I care for you. Sasa siku ya leo tukitoka hapa, hata ukienda sokoni, hata ukienda barabarani, watu waanze kushangaa mbona unaongea peke yako? Because you are speaking things people cannot understand. You are speaking things of the spirit. Ukitembea barabarani wewe, mambo yako, maneno yako yabadilike. Hata hutaki kusumbuliwa na watu na shikamoo ama zile salamu za huku za barabarani za kutatizwa barabarani. Wewe just be a moving office. Ukitembea wewe ni ofisi ambayo inatembea. It's constructing things in the spirit. Bwana Yesu asifiwe sana. Unajenga mambo katika ulimwengu wa kiroho yenye hataki kusumbuliwa na mtu. Ukitembea hutaki mashikamoo kwa barabara. Sijasema msiseme shikamoo. Sijasema. Lakini you are creating an environment for you and God. For you and the Holy Spirit. Maana maandiko inasema kwamba the Holy Spirit of God in the book of Isaiah chapter, I think it's 50, 56. Maandiko inasema kwamba the Holy Spirit lifts up a standard. When all the enemies start coming to you like a flood, The Holy Spirit of God lifts up a standard for you. Anakuinulia kiwango fulani na anakuweka katika, anaweka mguu wako katika mahali ambapo kuna stability. Bwana Yesu asifiwe sana. And now kwa sababu amethibitisha hatua zako na amekuinulia kiwango fulani, now you start walking, unaanza kutembea katika hatua moja, hatua ambayo ni imara. Bwana Yesu asifiwe sana. Not like a drunkard man. A drunkard man walks in two standards. Anatembea katika standards mbili, moja hapa na nyingine hapa. So he is very unstable. He is very unstable. Bwana Yesu asifiwe sana. Now a man who is spirit led, mtu ambaye anaongozwa na Yesu, he has only a single strong standard. Bwana Yesu asifiwe sana. And is walking in that strong standard. He is walking in that strong standard. Very stable. Maandiko inasema in the book of ile maandiko tumesoma First Peter, nasema kwamba a double-minded man, a man who does, ule mtu mwenye amini is a double-minded person, unstable person. Bwana Yesu asifiwe sana. And he never received anything from God. Na sisi maana tumeamua kutembea kama Abraham, the man in the Bible who never staggered in the promises of God. Me today I choose not to stagger in the promises of God. Bwana Yesu asifiwe sana. Through unbelief, I will not stagger. I will be stable from today in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe sana. Choose to be stable in everything that you do. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni mambo yako ya kiroho, choose to be stable through believing. Bwana Yesu asifiwe sana. Choose to be stable in your business through believing. Choose to be stable in your marriage through believing. Bwana Yesu asifiwe sana. Because everything is possible for them that believe it. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo siku ya leo, that's what the Holy Spirit alikuwa ameandaa siku ya leo. Ifikie mtu siku ya leo na ibadilishe maisha ya mtu siku ya leo. Kwa hivyo mimi natarajia neno la leo limebadilisha maisha ya mtu ambaye alikuwa amebeba mzigo. Huo mzigo, maandiko imesema kwamba you cast, urushe, uende ukaanguke huko kwa Yesu na uachane nayo, atabeba. Bwana Yesu asifiwe sana. You cast. And once you cast, maandiko inasema katika ile hiyo maandiko tumesoma mwisho, he is there for you. Anakushika katika mkono wako wa kiume. Na zaidi ya hayo, anakuinulia kiwango. He is putting up a standard for you. Kama ulikuwa unatembelea kiwango cha chini hapa, ulikuwa unatembelea kiwango cha chini, Holy Spirit is putting another standard for you. Bwana Yesu asifiwe sana. He is lifting a standard for you if you believe today in the name of Jesus. Nataka kukaribisha mchungaji akamilishe maneno ya siku ya leo. But dare to believe today. Dare. Amua tu siku ya leo, jaribu. Choose to believe. Things may change in your favor today in the name of Jesus Christ. Na ikibadilika, inabadilika kabisa mpaka unashangaza watu. Karibu mchungaji.
Bwana Yesu asifiwe. Simama kwa ajili ya kuomba. Tusonge mbele mahali hapa. Tunaposonga mbele, waimbaji tuchukue nafasi. Pengine umeishi kwa miaka mingi kwa kutoamini, umeombewa sana, umepitia mambo magumu ambayo unayaona katika maisha yako hayawezekani. Lakini ni wakati mwingine mzuri ambapo ninataka ukachukue hatua ya imani. Umwambie Mungu tu, nimemimina moyo wangu mbele zako, maana wewe ni Mungu. Na mwanamke huyu akachukua hatua ya kumwamini Mungu. Na alipokwenda katika makutano ambapo Yesu alikuwa, watu walikuwa ni wengi. Lakini ni kwa sababu alikuwa ameweka imani, akatafuta njia ya kumfikia Yesu. Ndipo aliguze vazi lake. Alipoteza mali yake nyingi kwa matabibu, alipoteza mali yake nyingi kwa waombezi, alipoteza mali yake nyingi kwa watu waombezi na waganga, Lakini Biblia inasema havikumfaa, mbali Yesu ndiye aliyemfaa. Na Yesu amesema tulete matatizo yetu yote kwake, maana yeye ni mwaminifu kwa neno lake. Yeye anaponya, anafungua. Aliyamaliza yote pale msalabani, ni kwa ajili ya mimi na wewe. Kwa hivyo ni ombi langu mchana wa leo, ukamwambie Yesu, pale nimefika ni wewe tu, ukachukue nafasi ya kwanza katika maisha yangu. Na kabla Yesu hajachukua nafasi hii katika maisha yako, neno la Mungu limesema katika kitabu cha Marko 11:24, amini amini, yoyote atakayeamini na kuambia mlima huu ondoke, neno hili litatimia. Sijui mpendwa, mahali hapo ulipo, pengine una shida ya siri ambayo huwezi kuiambia watu kama mama huyu alivyokuwa na shida hii, maana ilikuwa ni shida ya aibu, lakini alimwendea Yesu kinyume kinyume kwa siri, lakini akafunguliwa. Fungua moyo wako mbele ya Mungu, maana Mungu ni Mungu mwenye uweza. Mungu ni Mungu mwenye nguvu nyingi na uweza nyingi. Yuko tayari kukusikia. Anaweza kutusikia sote tulio mahali hapa. Anaweza kutusikia wote ambao wanamuita katika ulimwengu huu. Hana upungufu Mungu wetu. Ni ombi langu tu ukamwendee yeye, umwambie tu, niko mahali hapa, nimepitia mambo haya, nimeyaona mazito, lakini leo neno lako limeniambia niamini tu, ninaenda kuamini. Mwambie Mungu, ninaenda kuamini. Nataka utamke, mwambie Mungu tu, naenda kuamini. Nimechukua hatua ya kuamini ya kuwa kilio changu, matatizo yangu, magonjwa yangu yatakwisha leo, maana wewe ni Mungu mwaminifu. Maana neno lako limetuambia katika kitabu cha Mathayo 11:28, njooni kwangu nyinyi nyote mnaoteseka na dhambi na mizigo mizito, nami nitawapumzisha. Hii ni ahadi kuu ambayo Mungu amefanya kupitia kwa mwanaye Yesu Kristo. Chukua hatua ya imani. Sijui kama mahali hapo ulipo umeamini lile lililo mbele ya maisha yako linaweza kukuondokea. Mimi pengine nimekuombea siku nyingi. Mama huyu aliombewa siku nyingi, alienda kwa tabibu siku nyingi, lakini alipokutana na Yesu, Yesu amekwisha fanya mwaliko katika maisha yako. Ni uamini tu na ukakutane na uwepo wake, ukakutane na neema hii. Mlango umekwisha wekwa wazi wa kufungua maisha yetu. Tumaini lipo, neema ipo ya kufungua maisha yako. Maneno haya ninayanena ni kwa sababu ya kukutia moyo. Pengine uliona kushindwa miaka mingi. Pengine umeona jambo hili nitakufa nalo, nitaishi nalo. Lakini nataka nikwambie mchana wa leo, Yesu aliinuliwa pale msalabani ni kwa ajili ya kila laana, kila magonjwa, kila tatizo linalomkabili mwanadamu, na akasema yote yamekwisha. Chukua hatua ya imani. Bwana Yesu asifiwe. Chukua hatua ya imani, umwambie leo niko mahali hapa, ninataka twende tu tumwabudu Bwana tukielekezwa na waimbaji, na tunapoelekezwa, mimina moyo wako umwambie Mungu, siku yangu ni leo kutokana na neno hili. Amini tu, amini tu. Roho ya shaka ondoa ndani ya maisha yako, maana wengi tunaishi kwa shaka, wengi tunaishi kwa kutoamini. Na maandiko yamesema katika kitabu cha Yakobo, watu hawa hawapati lolote kwa Mungu walio na shaka, wasioamini. Kwa hivyo amini tu ukaone uweza wa Mungu. Amini tu ukakutane na nguvu za Mungu, maana Mungu yuko hapa, anangojea moyo wako uliofungika, anangojea moyo wako ulio na shaka ukaondoe shaka. Waimbaji.
Zaidi ya niombavyo, unaweza kufanya
Yako tukamsifu Bwana.
Makubwa.